A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jamaat alhadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ninayo fursa kubwa ya kuwakaribisha ndugu zangu waliofuatiliaji wa vingi vipindi vyetu. Basi ni wakati tena tunao wa kutazama yapi ambayo tunaweza tukayazungumza kwa faida ya umma wa Muhammadiya. Naam, hapa mkononi nina kitabu kinachoitwa Kanzu Albarahin. Tutazame tulipofika, yapi tunayo na tumeyaandaa kwa ajili ya chakula cha wale wapenda vyakula aina kama hizi. Naam, leo ni albabu thani katika ukurasa wa 18 tutazungumza na suala zima la talqini almayiti wa aslihi, kumlakinisha mayiti na asili ya talqini. Kuna watu hudai talqini haipo, bid'a, jambo lisilofaa, lakini twasema si kweli. Tutatizama maelekezo mbalimbali ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika taswihihi ya kufaa jambo hili. Kwa hiyo mwanzo kabisa tunaambiwa i'lam, fahamu ya akhi, ndugu yangu, annama yanfa'u lilmayiti, miongoni mwa mambo ambayo ananufaika nayo mayiti ni talqinuhu, ni kule kumsomea talqin, baada dafni, baada ya kumzika. Lakini watilawatul Qur'an, na kumsomea Qur'ani inamnufaisha mayiti. Wasadaqatu, na kumtolea sadaka ananufaika mayiti. Waduau lahu, na kumwombea dua, ay lilmayiti, kumwombea dua mayiti ananufaika nayo. Baadahu, baada ya kuzikwa kwake. Nini? Lianna almayita idha dakhala qabrahu, mayiti yeyote anapoingizwa kwa kaburi lake, dakhalati ruhu fil jasadi liajli suali, ile roho yake kadhalika huwa inarejea inarudi katika mwili wake kwa ajili ya kuulizwa masuala yaliyo ndani ya kaburi. Wanaima waladhabi, aulizwe masuala na neema alizozipata katika hii dunia, lakini pia na kama kuna adhabu. Naimi ni neema ambazo kwazo atazikuta katika kaburi lake, ama adhabu. Sasa huwezi kuadhibiwa kama huna roho. Ni kiwiliwili kile kinazikwa, lakini pengine watu wanakuwa hawafahamu kile kiwiliwili kinachozikwa hali si hasa, unabadilishiwa kingine ili kiendane na testi ya pahala uliko, basi unarejeshewa roho na unakuwa hai na unasikia na kila kitu na adhabu unaendelea na maisha yanaendelea. Sasa alaiha, adhabu juu yake. Wayulhiquha thawaba sadaqa, na kisha atakutanishwa ama atapata thawabu za sadaka alizokuwa anazitoa katika hii dunia na dua mbalimbali. Zikitokea sadaka kupewa kwa ajili yake, basi malipo anayapata na dua mbalimbali ambazo alikuwa anaomba au akiombewa pia kadhalika zitampata pale aliko. Tizama Uthman radhiyallahu ta'ala anhu anasema, kana Rasulullah, bwana mtume ilikuwa idha farigha min dafni almayiti, anapomaliza kuzikwa mayiti, wakafa alaihi, usimama bwana mtume juu ya mayiti katika upande wa arrasi, na huwa tunafanya hivyo. Waqala, akasema bwana mtume, istaghfiru li akhi al akhikum, muombeeni maghfira, msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, muombeeni Mwenyezi Mungu ampe tathbiti ya kuweza kujibu masala. Fa innahu alana yusalu, kwani ilivyo sasa anaulizwa. Suala la kuulizwa ndani ya kaburi ni suala la haki, sualan hakun. Lazima utaulizwa man rabbuka wa man nabiyuka, lakin mal kitab wa madinuka. Vitu hivi utaulizwa, kwa hiyo vinahitaji uvifanyie kazi leo ili majawabu yakawe na usahihi wake. Huu ndio mtihani ambao ajabu yake ni kwamba leo hii unajua majibu, unafundishwa kabla ya kuingia katika mtihani. Yaani tuseme ndiyo mtihani ambao mwalimu kashakupa majibu ya kujibu kabla ya kukuuliza. Tafsiri yake ni kwamba haya majibu usidhani kuwa unaweza ukayahifadhi katika akili yako ukilidhania kwamba nikishakufa majibu haya yatakuja. Hapana, lazima uyatendee kazi majibu. Unapoulizwa marabuka, Uwe unafahamu kwamba huyo Rabbi Allahu unamjua usawasawa inavyotakikana, hiyo dini inayotakikana kufahamika, ama kitabu ambacho utatakiwa kukijibu, kitabi Al-Qur'an al-Karim, uwe unakitendea kazi, ndio tafsiri yake. Kinyume na hapo, huwezi kuhifadhi tu masuala haya ukadhania kwamba jamani, masuala yenyewe matano tu, nikiingizwa katika kaburi nikiulizwa man rabbuka, nitasema tu Allahu rabbi, wa man nabiyuka Muhammadun nabi. Haiji, inakataa. Kaburini ndilo au ndiko pahala ambako huwezi sawa kumfanyia khadai Mwenyezi Mungu. Yaani vitu hivi automatic huwa vinakuja. Kwa tutahadhari. Kuna mtu anaweza daia kwamba nikishakufa mimi kuna nini sasa, si nitajibu tu na kisha huko nimekunja nne. Haviji, lazima ufanyie kazi. Ndio pale watu hudaia kwamba la, kumbe Bwana Mtume aliposema mankana akhira kalamihi la ilaha illa Allah kabla mauti, sawa, wa famata bikalimati la ilaha illa Allah, bimaana dakhala aljanna au sawfa yadkhulu aljanna, sawa. Yule anayemaliza katika mazungumzo yake kwa kinywa chake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa baadahin famata, alipokufa Bwana Mtume anasemaje? Mtu huyo kaikatia tiketi ya kwenda moja kwa moja katika pepo. Tafsiri yake ni nini? Mtu hudaia kwamba asi nitakuja sema tu, haiji. Si kwamba utaivizia la ilaha illa Allah, sharti uidumu nayo na umfanye la ilaha illa Allah ndio kipenzi mkubwa. Hamna wapenzi wakubwa kama la ilaha illa Allah katika mdomo wako. Huyo ndio rafiki, ukishamtengeneza leo atakuja kukusaidia wakati wa shida. Kinyume na hapo huwezi kuivizia la ilaha illa Allah kwa kusema tu nitaitamka bwana, haiji. Naona inshallah, acha niweke kituo hapo, tuje tuondoke na hadithi zinazoonyesha ufaaji wa talqini na asili yake inshallah. Walkamalu lillah.